Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Waziri wa usalama hapa nchini Kenya Kipchumba Murkomen ameweza kusema kifo cha mbunge Charles Ong'ondo Were kimetokana na pia na wandani wake, wale jamaa ambao wako karibu na yeye sana sana. Mojawapo ni kama venye tunaweza sema mabodyguard nini, wale watu wake wa karibu wamehusika kwa kifo cha Were, na pia ameweza kusema watahakikisha usalama uko na wameanzisha ile operesheni ya kumeku usalama hapa nchini Kenya. Washukiwa wane bado wako pale, walifikishwa mahakamani na kesi bado ya Were inazidi kuendelea huku mambo ya mazishi kiendelea nini nini kukipangwa nini na nini na familia na bibi wake amekuwa akiongea pale mbele ya Wetangula, na unaweza kuona huzuni umetanda sana pale nyumbani kwa Were, na watoto wake, watu jamaa zake wengine wa karibu wameweza kusema wanahitaji justice ifanyike sana na haraka upesi ya Charles Ong'ondo Were, na wengine wameweza kusema hakufai watu kukua wakisherekea sana, manake watu wamekuwa wanasherekea, wanasema raia inasherekea kifo cha Charles Ong'ondo Were. Na waziri wa usalama ameweka mikakati hapa nchini Kenya akisema hakuna mtu hata mmoja ama politician yoyote atakuwa ama kitendo kama yenye imefanyika itaweza kujirudia. Watakuwa wanachunga raia na wanasema atakuwa wanaangalia sana sana masuala ya usalama hapa nchini Kenya, na wanasema pia justice itakuwa ikifanyika. So waziri wa usalama uzidi ukiangalia usalama wa hapa nchini Kenya na justice, na muweze kufuatilia kifo cha Ong'ondo Were kama venye mmekuwa mkifuatilia, muweze kujua ni nani wamehusika na ni nani na nani wamehusika, ndio kitendo kama kile kisiweze kufanyika. Though kuna raia wananchi wa Kenya wamekuwa wakiona politician kama wanajinufaisha sana hapa nchini Kenya, na wamekuwa hawawezi kusupport raia wetu wa hapa nchini Kenya. Wanateswa, wanafanyiwa manyanyaso. So MPs pia wakipatwa na shida kama yenye Ong'ondo Were amepatwa nayo, unapata raia wanasema huyo ni mmoja kama wale Gen Zs ambao waliweza kufanyiwa madhara wakati wa maandamano ya Gen Zs. Na pia hiyo ni kitu moja watu ama wabunge wanafaa kuangalia kujua. Pia wananchi ni watu na ni binadamu, na wao pia wajue pia wao ni binadamu, ndio ikuwe kuko na equality, whether uko na mali, whether uko na nini, ujue ukifanya mistake unaweza kaacha mali yako yote na uondoke na uweze vitu na mambo iendelee bila wewe kukua hapo. But hatutaki kufikia kwa that point ya the rich people and poor people, ama the rich people na watu wa chini chini wanagombana na wanaweza kusema tutafanya judge kivyetu, tutafanyiwa hivi, manake wanasema hakuna haki hapa nchini Kenya. Politician anaaga dunia, unapata anafanyiwa nini nini na inachukuliwa serious sana, lakini mmoja wao wa wananchi unapata kama ameumizwa, justice haipatikani. Na kuna wale wameweza kusema siku ya Ong'ondo Were, siku yenye aliweza kufariki, haikuchukua masaa 24 kama hawajaweza kutambua ni nani ameweza kufanya zile vituko. But upande wa Gen Z, siku ya maandamano, watu ambao waliweza kuua Gen Z hawakuwahi tambulika mpaka siku ya leo. Unapata inakuwa ni shida kutambulika, inakuwa CCTV hazipatikani, inakuwa watu wameweza kujificha ndani kwa ndani, haijulikani. Na hapo ndio raia inasema If MP Ong'ondo Were ameweza kupata watu ambao walifanya mauaji wameweza kujulikana na uchunguzi umefanyika juu chini, na wameweza kupata suspects ambao wanasemekana walihusika kwenye ile mauaji ya Ong'ondo Were. Why Gen Zs hawajaipata justice na hakujaipatikana watu ambao wameweza kusema ni hawa walifanya hii kitendo, kesi ikaweza kuwasilishwa kwa mahakama na wakaweza kutolewa? Ni nini tofauti ya Gen Zs na politician yenye inaweza sababisha politician akifanyiwa kitu kidogo ama akifanyiwa kitu kikubwa, wale watu ambao wamehusika wanapatikana, but upande wa Gen Z ama mwananchi akifanyiwa kitu ambayo ni kubwa sana sana, unapata hawezi kupatikana watu ambao wamefanya maovu. Gen Zs walikuwa ni watu wengi sana ambao waliweza kuumizwa kile kipindi, kutoka pale kwa Kware, wale waliweza kudampiwa Kware, kutoka wale wenye wamepigwa risasi na nini na nini, but hawajaipata justice mpaka wa leo. So wananchi pia wanakuwa na kilio ya kusema Were ni mmoja wao, but tusifurahie sana wakati watu wanaumizana ama watu wanaumizwa. Tuweze kukua pamoja na tujue sisi wote ni binadamu. Unaweza kafariki leo, unaweza kafariki kesho, na tukue na respect na tujue Kenya haihami, Kenya ni yetu. Na wewe kama ni kiongozi, ongoza kwa njia ambayo ni stahili yenye itaweza hata wewe kama unaweza kuwa unaongozwa, unaweza furahia kwa hiyo uongozi yenye utakuwa umeongozwa nayo. So fanya haki, tumia haki, jua hawa ni binadamu kama wewe, na tukifanya vile utapata hapa nchini Kenya mambo yote inakuwa poa. Si ati huyu akifanya hivi watu wanafurahia, huyu akifanya hivi watu wanafurahia. Tukirudi kwa Ong'ondo Were, Mungu ailaze roho yake peponi, mahali pema peponi, na tuzidi kuombea familia yao ikuwe strong sana kwa kipindi hiki kigumu, wakati wamekutwa na hii majanga, vitu ambazo hawakuwa na expect. Type kwenye comment section tuambie, Ong'ondo Were, watu ambao walihusika ni watu wa ndani ama ni adui fulani alikuwa amemtime sana pale nje, ama ni nani alihusika kwa kifo cha Charles Ong'ondo Were. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.